Praise team wanachuni nyimbo na nini, huyo huyo tena na maelekezo ya mganga, huyo huyo tena anatembea na maelekezo ya mila, huyo huyo ana masamba ya ukoo. Sio kweli, huyu ni mwongo, hata anaposema Yesu ni Bwana au sio Bwana, na njia zake hazijao kamili mbele za Bwana. Akukamilishaje njia zako wakati hujashika maelekezo yake? Ndio maana njia utakuwaje kamili mwanadamu duniani hapa? Ni kweli kama unatembea na maneno ya dunia, utembei na neno la Kristo, huwezi kukamilishwa. Maneno ya dunia ya ukoo haiwezi kukamilisha nafsi ya mwanadamu, tembea na sheria ya Mungu. Ila neno la Kristo, Simba kabila wa Yuda aliyesema amekwisha msalaba, alichukua huzuni zetu, alichukua masikitiko. Kitembea na neno lake inafanya mwanadamu awe kamili katika sheria ya Bwana, hatima usia Mungu aiendee kweli. Haleluya, haleluya. Ukoje moyo wako ni shahidi. Nafsi yako imeingia wapi? Unawaza ya nani? Unaongea ya nani? Moyoni umetunza ya nani? Ni maneno moyo. Anasema Baba, tutatii mausia yako, maana umeniita, umeniamuru ili nitii sana mausia yako. Ni mtu aliyeingia kwa Kristo. Nasi kiingia kwa najua mimi nilichoitiwa huku nitii mausia ya Baba wa Roho aliyeniweka hapa duniani kama mgeni na mpitaji. Sitaishi hapa milele. Nitii mausia huyu, ikitembea na sheria yake, tembea na mapenzi yake, kwake yako maisha milele, na nafsi yangu yako maisha milele, na roho za wanadamu zinazokubali kutii jioni ya leo, yako maisha milele, kuishi na Bwana. Tunasema tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, haleluya. Mpaka nafsi ziingie kwake. Hujaingia utaishi na yeye milele. Mwisho wake ni pabaya. Oh, nafsi ya mwanadamu yakataa kuingia kwa Kristo, mwisho ni pachungu, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Amesema kila goti itapigwa mbele zako na kila ulimi utaapa kwamba wewe ni Bwana. Hapo hapo ni kwenye hukumu, nafsi inahukumiwa. Mwili uliokuwa unatikisa kwenye kuzini ule ulikataa kuingia kwa Kristo, unao huo mwili. Hata sasa tukihubiri watu, niache wanadamu, siwezi, washamba walokole, navaa manguo marefu refu, nivae modo, nipunge mapacha, nitikise hivi watu wanisemeshe. Semeshe na huo mwili, tikisa makalio hayo. Kuna siku utakuwa kama mti haya makalio, nasi imeondoka na yale uliyokuwa na ya tende ukapate mshahara. Na kiburi sana mwanadamu, na jeuri, hata naye roga na jeuri, hata tukihubiri basi.